Habari ya saizi. Leo nimekuja kukaa mahali fulani pazuri, pametulia, ambapo saa ingine unajua katika maisha kuna vitu vinaweza kufanya ukapata stress. Yaani ukapata stress mpaka ukatamani ufanye kitu ambacho yani basi maisha yafike mwisho, yani kila kitu kiwe kimeisha. Na hivyo vitu vinadhani vinampata kila mtu. Kila mtu kuna saa anafika mahali anatamani yani hii dunia kwa nini isipinduke tu kichwa chini mguu juu, basi maisha yawe yameisha yani afu basi. Lakini pia kuna saa nyingine unajikuta tuko kwenye furaha, amani, utulivu, unasahau kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa stress. Lakini leo nataka nizungumzie jambo moja kwamba stress ni hatari sana. Stress ni hatari kuliko yani si nisemeje, stress ni sumu. Si Kiswahili niiteje? Yaani ukiwa umechanganyikiwa kwenye akili yako kwa sababu ya jambo fulani, inabadilisha hata mfumo wa mwili wako kufanya kazi. Na ni kitu ambacho tunatakiwa tujifunze sana jinsi ya kupambana nacho. Maisha yana stress, lakini inabidi tujifunze sana jinsi ya kupambana nayo. Nimekaa mahali hapa, ni mahali ambapo pana utulivu, ni kama kapori hivi, hamna watu wanapita pita nini. Najaribu kufanya tu moyo wako, yani uangalie nature, uangalie mazingira jinsi Mungu alivyotupa hii dunia nzuri. Nikiangalia mbele yangu hivi naona maji, nikiangalia huko yani sioni binadamu, naona vitu vingine ambavyo ni vya asili. Labda inaweza kusaidia katika kufanya akili yako ibadilishe mtazamo na kuondokana na stress za maisha. Sasa nataka nikwambie mambo makubwa kama manne hivi au matano yanayosababishwa na stress kwenye maisha yetu. Kitu cha kwanza, stress inakuzeesha. Ukiwa na stress unazeeka. Yaani hakuna jinsi utaweza kuhandle huo uzee wa kupata stress. Kitu cha pili, stress inakuletea magonjwa. Magonjwa ya moyo yanasababishwa na stress. Pressure inasababishwa na stress. Sukari inasababishwa na stress. Kukosa usingizi, yani insomnia inaweza kusababishwa na stress. Yani utakunywa dawa na dawa na dawa. Kama ujifunzi kuzihandle stress, aise utahangaika sana. Kitu kingine, stress zinasababisha kutokufanikiwa katika maisha kwa sababu akili yako inashindwa kuwa creative. Yaani unakuwa unawaza yale matatizo yako, unakuwa unawaza wale wanaokuuzi, unakuwa unawaza wale wanaokuzunguka. Ndio maana wakati mwingine mimi nafikiri ili kuwa na mafanikio katika maisha, kakae mbali na wale wanaokustress, yani waepuke, yani wakimbie. Kuna saa unaweza kukuta unaishi ndani na mtu au ni mume wako nani anakustress, yani muombe Mungu akupe hekima, kwa sababu kila mnapoishi binadamu wawili watatu pamoja, kuna wakati mambo yanakuwa sio mazuri, kuna wakati mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo unapokuwa katika huo wakati, aise, tafuta tu njia ya kukufanya uwe na amani ili maisha yaende, kwa sababu mafanikio katika maisha yako yanatokana na creativity ulionayo, na kama utakuwa una amani huwezi kuwa creative. Creative inataka utulivu, kuweza kuwa mbunifu, kuweza kuona mambo katika mtazamo mzuri na kuyafanya ukafanikiwa, lazima akili iwe imetulia. Lakini kitu kingine, nimetaja vitu vitatu I think. Kitu cha nne, stress inakufanya unashindwa kuwa na mawasiliano na watu. Sasa wakati mwingine unaweza ukafikiri watu wanakuangaliaje, wanakuonaje, watu wanakuchukia, hakuna anayekuthamini, kumbe ni kwa sababu wewe una stress. Yaani wewe ungekuwa una furaha, kila kitu kingekuwa positive kwako, kila kitu kingekuwa kizuri, kila kitu kingeonekana kizuri. Sasa mimi katika masuala yangu ya huduma za afya, katika masuala yangu ya kutoa ushauri wa masuala ya afya, watu wengi sana wanaumwa stress, yani wengi mno. Sasa hata unakunywa dawa, daktari anapima kila kitu, unaenda kila hospitali za gharama, lakini kama haujaweza kuhandle stress, hata hormone zako zinaanza kumisbehave. Hormone, yani zinaanza, yani mimi nafikiria, japokuwa sina research nayo niambie hivyo, lakini nafikiri hata seli zenyewe zina misbehave, ndio maana unazeeka. Ndugu yangu, epuka stress. Yani mambo yote yanaweza kuwa mazuri sana kama akili yako na moyo wako vitakuwa na utulivu. Magonjwa mengi ambayo yanasumbua watu wengi siku za leo ni stress, sijui mshtuko wa moyo, sijui heart attack, sijui nini nini, sukari inapanda, pressure inashuka.
Cha kwanza, jifunze kuhandle stress, na hiyo haihitaji dawa, inahitaji akili yako itulie. Labda unahitaji msaikolojia akusaidie, au unahitaji mtu anayeelewa masuala ya kuweza kupambana na stress. Wako watu wamesomea jinsi ya kukusaidia uepukane na stress. Katika vitu ambavyo ninaongea na watu wengi nao kutana nao ni jinsi ya kuhandle stress. Sasa nikupe ushauri jinsi ya kuhandle stress. Kitu cha kwanza, mweke Mungu mbele. Ukimweka Mungu mbele, kila unapokutana na stress, utakaa chini, utamwomba Mungu, utaambia Mungu, naomba unipe amani, alafu naomba unipe utulivu wa Mungu. Kwa sababu sisi wanadamu, mimi ni mtu wa imani, hizi roho ni mali ya Mungu. Mungu anaweza kukusaidia ukajua jinsi ya kutulia kwanza kabla ya kufanya maamuzi yote. Lakini kitu cha pili, ijue haki yako, kwa sababu wakati mwingine unakubali tu jambo kwa sababu hutaki ugomvi au hutaki kelele, lakini uko ndani unaendelea kuumia kwamba kwa nini amenifanyia hivi, kwa nini amenifanyia hivi. Simamia haki yako, simamia kile unachokiamini. Ukisimamia kile unachokiamini utakuwa na amani, kwa sababu pamoja na kwamba na mambo yote, lakini utakuwa umesimama pale unapopaamini na utakuwa umesimama kile unachokiamini. Na jambo la tatu, pata muda wa utulivu wako peke yako. Saa nyingine ukiwa na stress unahitaji tu kukaa peke yako, itakusaidia sana. Lakini jifunze pia kutumia vyakula. Viko vyakula ambavyo vinakusaidia sana katika swala la stress. Hiyo stress inakula mpaka mifupa. Kuna watu wanaumwa sijui jointi, kiuno, mgongo, sijui nini. Ukija kukaa chini na kuwasikiliza vizuri, ulikuwa na changamoto za ndoa. Ndoa imemfanya mpaka kila mahali kuna uma, ameshindwa kuhandle hizo stress. Saa nyingine inabidi ufanye maamuzi magumu. Lakini usiseme nimesema uachane na mtu, hapana. Jifunze kufanya maamuzi ya kukusaidia wewe na kuhakikisha kwamba unaweza kupeleka gurudumu la maisha mbele kwa amani kabisa kabisa kabisa. Unajua, naomba uingie kwenye YouTube channel yetu, usubscribe hapo na ubonyeze ile kengele ya nikirusha video nini uweze kupata. Nitaendelea kushare mambo mbalimbali ya afya, mambo mbalimbali ya maisha, ili angalau tuweze kufahamiana na kushirikiana katika mambo mbalimbali. Unajua, nina kitabu nimeandika kuhusu maisha yangu. Nilipitia vitu vingi kwenye maisha, nikafika mahali nikaona da, kumbe katika maisha kama hujui kitu unachotaka utakufa, utazikwa, watu wataendelea mbele. Hicho kitabu kinaitwa Tough Choices. Kinapatikana kwenye maduka ya vitabu, au pia unaweza ukanitafuta nikakutumia ulipo. Kwangu ukinunua kwangu direct nauza shilingi 10,000 tu. Yaani ukikisoma kile kitabu, na kimeandikwa kwa Kiingereza, najaribu kuandaa vitabu vya Kiswahili. Ukisoma kile kitabu utajifunza kwamba kweli ukicheza na stress unaweza ukaamka asubuhi ukavaa wigi, kumbe hujavaa wigi, umevaa nguo ya ndani kichwani. Kwa jinsi ambavyo stress inaweza kukufanya maisha yakawa magumu. Mimi naitwa Elizabeth Lema. Leo nimekaa katika mazingira ambayo tofauti kidogo, ngoja nikuonyeshe. Huku ni baharini, alafu huku nyuma hakuna nyumba, kumetulia. Upande wa pili huku hakuna nyumba, ni bahari tu, kumetulia. Ile tu kupata ile hali ya utulivu peke yangu na kupata utulivu wa ufahamu, utulivu wa moyo, kuwa creative na kuweza kufanya mambo yaende mbele. Asante sana kwa kufuatilia YouTube channel yetu. Karibu sana Cornwell Tanzania. Na sisi ni watengenezaji wa dawa asili, virutubisho na virutubisho. Pia tunatoa ushauri wa masuala ya afya, hata masuala ya kisaikolojia tunakusaidia pia, kwa sababu hiyo ni sehemu ya, unajua unapotoa huduma za afya, saikolojia ni sehemu ya huduma za afya. Kwa hiyo ukifika hapa tunaweza kukusaidia katika kila engo ambayo itakusaidia. Kuwa natural ni sehemu kubwa sana ya maisha, inakufanya uriziki. Kwa hiyo kuwa natural sio swala la dawa tu, ni swala la maisha kiujumla. Kwa hiyo unapokuwa natural inakufanya uwe feel fulfillment, kwa sababu hauna unacho lose, unaendana na nature na nature inakukubali na wewe unaikubali. Kwa hiyo ni vitu vya kujifunza, ni vitu vya kujifunza, tena ujifunze kwa muda mrefu. Leo nilikuwa naongelea stress. Naamini siku nyingine nitaendelea kuongea vitu vingi. Maana naongea tu masuala si chakula, kula hiki, kula hiki. Lakini pia stress hata ukila ule nini, hata ule vizuri kiasi gani, unaweza usipate mabadiliko. Jifunze kuhandle stress kwanza. Jifunze kuachilia mambo. Kitu ambacho kilinichukua miaka na miaka kukielewa kwamba ukiwa na stress usiku kucha unawaza eti mtu amekuudhi, ulali, unawaza usiku kucha. No. Ukiona ulali, amka, hebu ongea na Mungu, mwambie Mungu, naomba unipe amani katika roho yangu. Kila mtu kuna kitu anakiamini. Kama unamwamini Mungu, wherever unavyoamini, imani yako ilivyo, hebu muombe Mungu akusaidie.
Kama huwezi kucommunicate katika ulimwengu wa roho, kuondoa stress ni ngumu sana. Jifunze kucommunicate katika ulimwengu wa roho. Kuna wakati mwingine unahitaji kuongea na roho yako zaidi kuliko kuongea na vitu vingine nje. Asante sana, karibu sana. Naomba usubscribe, naomba ushare hii video, wengine wajifunze, wengine wafurahi. Na karibu sana Cornwell. Tuko Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam. Asante sana.